Watu wengi wanajiuliza sasa hivi Gigi Money mbona sio mtu wa bata sana? Huenda anakula bata lakini sio wa kujichanganya sana. Ukiona shughuli ya Nandy hayupo, shughuli ya Diamond hayupo, why that? Na wengine wamejiuliza jamani, Nandy na Gigi Money so alipatana, mbona hawajamuona Gigi Money kwenye kibao kata cha Nandy? Na ndo mambo ya Gigi Money haya imekuwaje? Sasa Gigi anakuambia yeye vibao kata kashacheza sana huko Kurasini, miaka 18 anacheza vibao kata huko Kurasini. Sijui nani anaolewa, sijui nani kaachika, sijui nini, kacheza sana hivyo vibao kata. Kwa hivyo sasa hivi ana haja ya vibao kata. Anasema hiyo miaka 10 iliyobakia, sijui anamaanisha nini miaka 10 iliyobakia. Anasema yeye sasa hivi ataimba nyimbo za kizungu tu, akina Cardi B, Bottega, Bottega nini nini, Bottega Body, wherever wherever, hizo ndo ngoma ataimba, lakini si wakina Diamond waliokuwa na Yacht Part na Zuchu, si kibao kata cha Nandy, hapana. Lakini pia anasema hakualikwa, na utaratibu wa watoto wa mjini kwamba usipoalikwa hauendi, kama Doto Magari anavyosema ukihitajika utaitwa. Kwa hivyo kama hakuitwa basi hakuhitajika, na yeye mwenyewe hana shida na hivyo vibao kata kwa sababu alishacheza sana miaka 18 na hii alikuwa live. So watu wanamuuliza hivyo na anawajibu, na kama unavyomjua Gigi bana, maneno huwa yanamtoka sana. So watu wengine wanasema mbona kama povu, mbona kama anatoa povu kutoalikwa kwenye kibao kata, lakini sidhani kama kuna issue yoyote mbaya ambayo ipo kati ya Gigi Money na Nandy. Lakini kubwa la msingi ni kwamba nakwambia hakualikwa kwenye hicho kibao kata, na yeye hana shida na vitu ambavyo hajaalikwa, kwa sababu vibao kata kashacheza sana na yeye haoni kama kuna shida ya yeye kutokwenda. Si tu kibao kata, hata hiyo ya chipati hakwenda. Yeye ana mambo yake babu. Unamchukuliaje Mama Maira? Anyways, msikilize mwenyewe hapa akiwa anamaliza hayo maneno. Mama Maira, Gigi Money Money, Gigi Mahela, Gigi ni kiki. Kiki ni Gigi. You know, msikilize hapa alafu utaacha comment yako. Mimi naitwa Sarafina Jerry.
Uniona nimebadilika. Gigi mbona ukwaliwa kwenye kibao kata? Jamani mimi sijali kwa sababu sio shoga yake. Mashoga zake ndo wale. Sasa utamlaumu mtu shoga yangu. Shoga utakuwa shobo. Ukialikwa alikika, kama hujalikwa utakaa pembeni. Yaani kama hujaitwa sehemu baby hiyo ni yani hiyo protocol watoto wa Kiswahili hatushu. Yaani baby hatuna mwamko. Mimi sinaga miamko na vitu ambavyo sija. Ah baby, hivyo vitu mimi nimekulia navyo mtaani baby, keko Kurasini Mbagala miaka yangu yote na una vibao kata rushalo baby vigodoro. Mkesha umekesha, anaolewa hajaolewa, baby kesho karudishwa. Sasa mimi nataka tena mambo kelele tarabu. Sasa hivi mimi ni low bitch, I can fuck with you, you know me Cardi B, yes yes. Those I want to do. Like nyimbo za Kiingereza, bodega body, you know, bodega. Nimekaa Uswahilini miaka 18 na leo narudi tena huko na miaka 28. He, hii 10 iliyobaki niwe mzungu jamani. Vibao kata kwa lazima. Mwenyewe sijashtuka. Kwanza nilikuwa sijui. Umeelewa? Mimi nilikuwa sijui. Sijui kibao kata, tena naamka naona huku sijui mama Shea tena ina misamba. Shoga yangu tena kazini. Huku tena naona wengine kwenye mayachi. Yaani mimi ni kama wewe na huyu samaki baby, hatuna kauli yetu maji. Ububwi. Nyamaza mtoto, usinitafutie kesi mimi kesho nikaonekana nilichamba watu wakati yaka. Tunakupenda, mnanipenda, tunakupenda. Na mimi nawapenda.